بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika silsila ya vikao vyetu vya manhaj, silsila ya durus almanhajia, tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia usul wa mafhumat la budda min ma'rifatiha, misingi na ufahamu ambao ni wajib kwetu sisi kujua. Tukaeleza manhaj, nini maana ya manhaj katika lugha na istilah. Na leo biidhnillah taala tusonga mbele. Mwanzo kabisa ile neno as-salaf. As-salaf, leo tuishi katika wakati ambao umefikia mpaka baadhi ya watu wachukizwa wakisikia neno as-salaf, na ikiwa atalikubali basi atasema basi wale salaf, hawa salafia jadida, ili mradi afanye upinzani fulani. Lakini tusema lam yunkir alulama qadiman wa hadithan hadhihi at-tasmiya, hakuna aliyekataza katika wanaovyuoni wale waliopita wakale na hawa sasa huku kutumia neno as-salaf. Na mfano wake qala al-Bukhari rahimahullah, qala Rashid ibn Sa'd, kana as-salafu yastahibbuna al-fuhulata min al-jimali li'annaha ajra bis-sayri. Kana as-salaf, walikuwa salaf, yani wale wema waliotangulia, wakipendelea ngamia dume kumtumia katika safari, ana nguvu zaidi katika safari. Kwa hiyo wakatumia kana salaf, katumia ile neno katika Sahih al-Bukhari. وأخرج الإمام مسلم في صحيحه عن ابن المبارك. ابن المبارك رحمه الله تعالى سيما كان يقول على رؤوس الأشهاد، alikuwa akisema mbele ya watu wengi, da'u Amr ibn Thabit, achaneni na Amr ibn Thabit, msimsikilize wala msipokee kwake yeye hadithi. Fa innahu kana yasubbu salaf, kwani hakika yeye alikuwa akiwatusi salaf, yani sahaba, kusudia masahaba. Sasa haya mapokezi ingawa sioni hapa, labda pengine kuna mwingine mapokezi mengine aseme pale pale mtu akasimama akamwambia, ewe Ibn al-Mubarak, ushamwambia kabla hujasimama mbele za watu kusema? Ushamwambia Amr ibn Thabit haifai mashekhe kuzungumziana bwana? Umeona mtu akisema hivi, huyu ni mtu wa bid'a, na ni wajibu juu ya wanaovyuoni kutahadharisha watu kutokamana na watu wa bid'a. Da'u Amr ibn Thabit, akuambiwa hasidi yule, kwa sababu amuona ana ngamia wawili, yeye ana mmoja, sasa yuamuhusudu. Yani watu wamekuwa wapenda dunia mpaka wakikumbushwa jambo katika dini, jambo la kwanza tu akili yawenda anamuhusudu kwa sababu ana dunia. Muona kila mtu aipenda dunia, kila mtu aipenda dunia. Allahu a'lam, lakini sioni kama jambo kama hili liko kwa mtu ambaye Ni wa sunna wa kisawasawa. Sababu lau kama wangelikuwa wapenda dunia wangelijipendekeza kwenu, wakazungumza kile mnachokipenda, lakini walikuwa wajua kuwa wakizungumza haki mengi katika mambo ya kidunia watayakosa, lakini wakawaradhi kuikosa dunia lakini kumridhisha Allah. Lakini pia hapa hapa ndani kuna siri moja, sijui kwa nini, lakini nawaambia wallahi, kila ukikimbia dunia ya kufuata kwa kila pembe. Chukueni siri hii hata nyinyi mahizbi ambao dunia imewafanya kuelekea huko mnakoelekea. Dunia kila ukiikimbia yazidi kukufuata kwa kila pembe, na hili ni jambo la ajabu sana, subhanallah. Na Allah akupa qanaa na utulivu wa moyo wa ajabu sana. Pamoja na kuwa mtu kwa nje akikutizama aweza kuona una dhiki nyingi, kila mtu akuzungumza, lakini ile raha uliyoko nayo ndani ya moyo wako hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وبوب البخاري في صحيحه باب ما كان السلف يدخرون في بيوتهم أسفار من الطعام واللحم. Akatumia neno salaf, tusheleze wujubu lintisab limanhaj salaf. Kutumeona hii salaf ilikuwa yatumika tangu huko kale, wala hakuna aliyepinga jambo kama hili. Mara nyingi sisi huambia hao wenzetu, ikiwa kuna anayepinga kwa mfano jambo kama hili, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja ikiwa nyinyi ni wakweli. Ikiwa ni ukweli leteni hoja. Najua itageuzwa seme twatukanwa, unaona twatukanwa. Sisi tumesikia matusi makubwa sana kutoka kwa ahlul bid'ah sana dhidi ya ahlus sunna, lakini mimi sijaona ami mmoja amesimama akasema angalia yule yuwatukana. Sio mafahamu. Mara ngapi tumeitwa jahil murakkab, ajhalu khalqillah, sijui kadha, na watu ambao Allah ndiye anayejua hali zao. Ushasikia mtu akisema na makosa hivi, ushaona, halalun lakuma haramun alaina, masha Allah. Kwa hivyo kanuni mwazitunga nyinyi, lakini sisi hatufuati kanuni zenu, tufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mna hoja, hata ahlul kitab waliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Bainana wa bainahum kutubu salaf, baina yetu na ahlul bid'ah vitabu vya salaf, kila anajinasibisha na sunna wajulikana aimma wa ahli sunna. Bainana wa bainahum alkutub, walete vitabu kisha tuangalie nani yuko katika haki, ni nani mkweli katika kuwafuata salafu salih. Bainana wa bainahum alkutub. Ama mazungumzo marefu waweza kuzungumza bila ya ushahidi, mwisho wa kwisha utakuja hao wafuata wanaovioni, wengine wanaovioni wenyewe si maasumin, kwani hao wanaovioni maneno yao wameyatoa wapi? Katika kitabu cha Allah na sunna Mtume sallam. Kwa nini Allah atuambie fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, wakati hawana maana hao wanaovioni kwenu nyinyi? Kwa utasema walete sharh sunna lilBarbahari mbele yetu hapa kwa mfano, usulu sunna lilimami Ahmad, sharh sunna lilMuzani, sharh usul i'tiqad ahli sunnati wal jamaa lilalakai, na wengineo katika wanaovyuoni wale wa sunna wote walioandika vitabu vya i'tiqad. Ikiwa kweli mwaitaka haki, tulete vitabu vyote tuangalie ni nani yuko katika haki, nani anayefuata mfumo wale wema waliotangulia. Bainana wa bainahumul kutub.
Na hakika mimi kuna wengine leo ndio mara ya kwanza ikiwa atasikia haya maneno, atasikia Sharh Sunna al-Barbahari, Sharh Usul I'tiqad Ahlus Sunnah al-Lalakai, mpaka wallahi kuna watu kiambiwa soma hili neno al-Lalakai hawezi kusoma. Wallahi katika hao hao wanaonyoshewa vidole hivi, akaambia kusoma huyu aitwa nani huyu, hawezi kusoma. Mimi nakwambia hawezi kusoma neno al-Lalakai, aonyeshwe hii hapa. Walakha nichekeshe, wasema Fudhaila, sema Fadhili, sio? Allahu musta'an. Tayib, inshallah. Kusema hivi sisemi kusema watu dharau bwana, la la, ndio ukweli ulivyo, kwa sababu ya vile nyinyi mnavyoamiliana na ahli sunna, mwawafanya ahli sunna waamiliana na nyinyi hivyo hivyo mlivyo. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Wujubu lintisab limanhaji salaf, wajibu wa kujinasibisha na madhhab na manhaj ya salaf. Qala Sheikh al-Islam, wala aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu kwa yule anayedhihirisha madhhab ya salaf, ya wale wema waliotangulia. Wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, na yote maana yake akajinasibisha na wao salaf. Bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni wajib kwake kulikubali hilo kwa ittifaq, hakuna ikhtilaf katika hili. Kwa msisumbuke na ahlul bid'ah, hili jambo lina ittifaq. Lianna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, kwa sababu madhhab ya salaf hayawi isipokuwa ni haki, ni haki. Madhhab ya salaf yote ni haki, hakuna batil ndani yake. Sasa wapo watu wengine wasema utamfanya nini mtu ambaye ajiona yeye yuko kwenye haki? Si masala hayo, ndiyo ilivyo, kwa sababu manhaju salaf yote ni adilla katika Qur'ani na Sunna, na ufahamu haya mambo yote ya Qur'an na Sunna kuyafahamu kwa ufahamu wale wema waliotangulia katika masahaba na zile karne zilizo bora. Kwa madhhab ya salaf ni haki, na manhaj yoyote nyingine isiyokuwa ya salaf ni batil, haiwezi kuwa haki kisha ikawa madhhabu salaf ina batil ndani yake. Bali ile haki iliyoko katika hizi manahij nyingine, ikiwa kuna haki basi kwa manhaju salaf ipo hiyo haki na zaidi. Qala Sheikh Saleh Al-Fawzan, narejelea tena mara nyingi maneno kama haya kuwa si mimi ninayesema haya, ni wanaovyuoni hawa. Kwa mtu asije akasema kuna kijana mmoja, si kijana mmoja, ni Sheikh Al-Fauzan, kijana mmoja ni Ibn Taymiyyah. Kwa tafadhalini, mimi nawaambia mara nyingi, kuweni na insaf ayuha alhizbiyun, kuweni na insaf. Ukirudi usirudi maneno kama ambaye ni yangu, yarudi maneno ya Ibn Taymiyyah, maneno ya Al-Fauzan, maneno ya ulama usalaf yarudi. Al-Sheikh Al-Fauzan asema, Al-Allama Al-Fauzan asema, inna al-jama'ata as-salafiyya hiya allati 'ala al-haqq. Al-jamaa as-salafiyya, ili kundi la salaf ndio walioko katika haki. وهي التي يجب الانتماء والعمل والانتساب إليها, na ndio kundi ambalo ni wajib kujinasibisha na wao, kufanya amali yako na wao, yani kuwa na wao na kuamiliana na wao na kujiegemeza na hili kundi. Wama adaha min at-tajammuat, na mengineo katika makundi mbalimbali na mikusanyiko ya watu mbalimbali, yajibu alla tu'tabar min jamaati ad-da'wa, ni wajib yasizingatiwe kuwa ni makundi ya da'wa ya kisawasawa. Sawa jamani, haya tupeni lawama kwa wale tunaowaegemezea. Sisi tusema tuko kwenye haki kwa ushahidi wa maneno haya ya wanaoviona, na wengine wako katika batil mpaka waikubali hii haki ndio watarudi katika haki, kinyume na hivyo watabakia katika batil.
Ikiwa wewe hufuati manhaju salaf, ujue uko katika batil shita am abaita. Na ikiwa kuna haki katika manhaj unaoifuata isiyokuwa hii, basi ujue hiyo haki ni katika hii manhaj, na hapa kuna hiyo haki na ziada. Na hiyo unaoifuata wewe katika manahij za ahzab mbalimbali, kama ni ikhwani, kama ni tablighi, kama ni kadha, kama ni kadha, makundi ya mbalimbali, ujue kuna batili nyingi sana ndani yake na kuna hatari kubwa sana ndani yake. Kwa ni wajibu kushikamana na aljamaatu salafiyya kama alivyosema Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.